Bwana, hii ni Simamia TV na Simamia.com na tunaingia katika masuala mazima ya michezo na tunaenda kwenye uchambuzi kabisa na tukiangazia zaidi katika joto la kutafuta ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara, na niko na Mwafrika mchambuzi mahiri kabisa katika masuala ya michezo, siku zote waga hajawahi kumwangusha mtazamaji yoyote. Komenti yako ni ya muhimu, maoni yako ni ya muhimu kwa sababu leo tunaenda kujadili vitu nyeti katika mwendelezo wa ligi kuu. Mwafrika, mambo vipi?
Naam, naam. Da, fresh kabisa.
Mtazamaji, inawezekana siku mbili tatu hapa alikuwa amekumisi, hajakuona, hajakushuhudia katika mchambuzi wa michezo.
Tupo ni mihangaiko ya hapa na pale, lakini vile vile kutokana na ligi inavyoendelea kuna mambo mengi huwa tunayafuatilia na kukusanya data kadhaa kadhaa ili tumpe kitu bora zaidi.
Unazungumzaje mchezo wa jana baina ya Yanga na matokeo pia ambayo wameyapata jana ya kutoka sare?
Okay, kwa mchezo wa jana ambapo Yanga wamecheza na Biashara, Biashara akiwa ni mwenyeji wa ule mchezo katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Mchezo kiukweli unaweza kusema kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri. Yanga kipindi cha kwanza walicheza sana ule mpira, walimiliki mpira kwa asilimia nyingi, walimiliki ule mchezo. Dakika 45 za mwanzo tumeona Chico Ushindi ametengeneza nafasi, pia amekosa nafasi kadhaa. Tumeona Mayele pia vile vile ametengeneza nafasi, Dickson Ambundo amekosa magoli. Kwa kipindi cha kwanza Yanga walitakiwa wapate ushindi wa magoli hata mawili hivyo, lakini ikawachukua mpaka kipindi cha pili kupitia Fiston Kalala Mayele ambaye amefunga bao lake dakika kama 81 na Yanga kuongoza katika kipindi hicho. Lakini wakati wanasherehekea na kutetema bao la Mayele hawajakaa vizuri, Biashara United bwana wakachomoa ushindi. Mwisho wa siku ikawa ni 1-1. Mwisho wa siku wamepata sare ambapo Yanga wameongeza pale kwenye zile pointi walizokuwa nazo 58 63, wameongeza moja, imekuwa 64, hivyo wamebakisha points 3 ambazo wakishinda wanakuwa na 67 ili wapate kuwa bingwa ambaye hamna timu yoyote itakayocheza hata ishinde vipi haiwezi kumfikia Yanga.
Jana nilikuwa naongea na mdau mmoja hivi wa michezo kutokea Rulenge pale. Anasema bwana, ligi ni ngumu na hakuna timu ambayo ni legelege. Ananiambia kwamba hata huyo Mbeya Kwanza unayemuona wa mwisho kwa dakika za lala salama zilizobaki, si ajabu kakuta amepanda na mwisho wa siku akabaki kwenye nafasi nzuri tu, hafu yule ambaye alitarajiwa kwamba pengine angeweza kuendelea akashuka daraja.
Yeah.
Hii unaizungumziaje kama mchambuzi?
Hii inawezekana kwa sababu ukiangalia hawa Biashara ambao wamecheza na Yanga jana wapo chini nao, wapo chini huku kabisa nao pia wapo kwenye danger zone, naweza kusema kwenye hatari ya kushuka daraja. Lakini angalia kwa namna gani ambavyo wamecheza na Yanga jana na kakaza, wamecheza mpira mzuri sana hususan kipindi cha pili. Kwa hiyo maneno ya huyo mdau wa michezo unaakisi kutokana na kile ambacho kimeonyeshwa hata mchezo wa Yanga na Biashara hapo jana katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo kwenye timu zilizokuwepo ligi kuu kuanzia timu namba 5 au 6 kushuka chini, yeyote anashuka, yeyote anapanda, kwa sababu michezo iliyobaki michezo mitano, mtu akikusanya kwenye michezo mitano kuna points kama 15, mtu akikusanya hizi 15 alafu akiunganisha pale, alafu mwingine ambaye alikuwa juu akawa mara kafungwa kasuluhu, anamzidi kwa sababu alama zilizozidiana sio nyingi, 1 2 3 hizo.
Okay. Shikilia hapo hapo, comment yako nilisema ni ya muhimu kwa sababu leo tunachokonoa vile vitu nyeti kabisa. Lakini Mwafrika, wakati tunaendelea na huu mjadala, kuna swala la wachambuzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania kwa kauli ambazo zimenukuliwa katika hizi siku mbili zinaonesha kama kuizonga Yanga kana kwamba haikustahili pengine kuwa katika nafasi walionayo, huku wengine wakisema kwamba wana nafasi hiyo kwa sababu Simba ya leo ni mbovu, wakati pia Simba wakichukua kwa misimu yote Yanga ilikuwa iko imara zaidi.
Naam. Naam.
Lakini pia kingine, maneno haya ya wachambuzi yanaweza kuashiria kwamba labda wana ushabiki na utimu, kwamba labda pengine wanaweza kawa ni mashabiki wa Klabu ya Simba?
Okay, asante Anguji kwa swali zuri sana ambalo lina maswali mengi humo ndani yake. Nikianza na jinsi ambavyo baadhi ya wachambuzi wa soka letu tunawaheshimu, ni wachambuzi wa kongwe wa muda mrefu, lakini kuna mahara huwa wanafeli. Wachambuzi hawa ndo ambao kipindi ambacho tunakumbuka Simba wanachukua ubingwa misimu takribani minne, wanachukua misimu yote hiyo mbele ya Yanga, walikuwa wakizungumza kwamba Simba ni timu bora sana kuliko Yanga, na Yanga ilikuwa ni timu ambayo wanasema ni ungaunga, kwamba msimu huu wameleta wachezaji 10, msimu unaokuja 10 yote hawapo, labda wameondoka 8, wamebaki wawili, wameongeza tena 12, kwa wakawa wanaisema vibaya Yanga ni timu mbovu. Lakini kwenye misimu yote ambapo Yanga anachukua anakosa ubingwa, Simba anachukua, Yanga alikuwa anashika nafasi ya pili, lakini walikuwa hawazidi points nyingi. Ukiangalia alikuwa anaongoza ligi, lakini mwishoni Simba akishinda mechi zake vipolo anachukua ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia kipindi hicho Yanga alikuwa ni ana hali mbaya sana. Ashumu wachezaji waliokuwa nao kina Kipre nani kina Yikpe Nyamihela, kina David Moringa, alikuwa na wachezaji ambao kuna wengi ambao walikuwa ni daraja lile la kawaida, ambapo unaweza kusema walikuwa sio hadhi ya kuchezea klabu ya Yanga, lakini bado walikuwa wanafanyaje? Wanajipapasa vizuri. Lakini ukiangalia Simba hii ambayo wanasema ni dhaifu, ndio maana Yanga anaenda kuchukua ubingwa. Mimi naona wanakosea kwa sababu gani? Ukiangalia Simba ambayo ilichukua ubingwa misimu iliyopita ni Simba hii hii the same ambayo sasa hivi wanaita dhaifu. Ni Simba hii hii ambayo waliisifia misimu mitatu nyuma iliyopita, walisema ni Simba ambayo hamna timu yoyote inaweza kufanya vizuri. Ni Simba hii ambapo msimu wa ligi kuu wakati unaanza 2021 2022, wakati Yanga anatolewa na Rivers United kwenye mashindano ya kimataifa, wakasema Yanga hatoweza kuchukua ubingwa na watakiwa wavumilie, maana wachezaji wamewasajili sasa hivi kwamba Simba huenda ikababa tena. Waliipa nafasi kubwa Simba hii hii ambayo leo wanaita dhaifu, lakini Yanga hii hii ambaye leo hii wanasema kwa udhaifu wa Simba ni Yanga ambayo walisema inakata moto kipindi cha pili, kwamba kipindi cha kwanza tu, cha pili hawawezi, wanakata moto, wacheze vizuri, kwa hiyo watakosa ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia wachambuzi wetu ni wachambuzi ambao unaweza kuita wengine wanajiita wachambuzi wa mchongo. Unaweza kusema ni wachambuzi ambao wana maslahi na watu fulani. Unakuta labda kuna tabia hii nchini kwetu kwamba wanapoona timu fulani inafanya vizuri basi nao wanaegemea huko huko. Sasa labda kwa kusifia sifia kwao labda wanapata hata kuna maslahi ambayo wanayapata wanayajua wenyewe huenda. Kwa ndio maana wamekuwa wakizungumza wakitoa kauli mbalimbali kwamba kwa sababu Yanga hawakustahili kuchukua ubingwa, kwa sababu wanachukua kwa sababu Simba ni dhaifu. Hapana. Simba sio dhaifu, ila Yanga wamejiboresha, wamekuwa bora zaidi ya Simba. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya Simba, yaani wachambuzi mimi nilitamani nione wanaisaidia Simba kwenye kuikosoa, sio kusema Yanga kwa sababu Simba ni dhaifu. Hapana, watakuwa waseme Yanga imekuwa bora, imechukua wachezaji bora kuliko Simba. Wala Chama ni yule yule, Morrison ni yule yule, sawa. Kina Boko ni wale wale, Kagere ni yule yule. Sijui wengi nitawataja, kina Ishmanula Kapombe, sijui Mugalu, wafungaji bora wa msimu uliopita. Top 3 hapo Simba. John Boko, Mugalu, Kagere, alikuwepo Luis Miquissone, Chama, walikuwa na magoli wote yanazidi kuanzia 10 kwenda mbele. Leo hii aliyokosekana ni Luis Miquissone tu, lakini Chama, Boko, Kagere, sijui wote wapo. Kwa nini unasema Yanga ni kwa sababu Simba ni dhaifu? Kwa nini wasiseme kwamba kwa sababu Yanga wamekuwa bora zaidi kuliko Simba? Kwa hiyo wachambuzi wetu bwana, kuna mahali huwa wanafeli, lakini wanakuwa na utimu wao. Lakini kingine, kimfano wanapozungumzia kwamba wanasema mfano Simba juzi ametoa sare vile vile, amesuluhu katika uwanja huo wa CCM Kirumba pale tumeona na Geita Gold, lakini hawajazungumza lolote. Mwisho wa siku wakawa wanazungumza tu kwamba sijui vipi Simba wachezaji hivyo, hawatoi maneno lakini wanaivamia Yanga. Na ukiangalia mfano, tukiangalia ligi kuu ya Uingereza EPL imemalizika weekend iliyopita, tumeona Liverpool na Manchester City walikuwa kwenye wanagombania ubingwa. Wakati huo Man City alikuwa na point 90, Liverpool na 89, na mchezo ulibakia huu mmoja. Na itakiwa atakayeshinda mwingine, yani Man City kama akishinda, Liverpool akishinda, Man City anakuwa bingwa. Lakini Liverpool alikuwa anamwambia Man City hata apate suluhu ile afanyaje? Ashinde apate ubingwa. Mwisho wa siku kawa bingwa nani?
Man City, lakini ukiangalia anamfuatia na pointi ngapi? Chache. Ila Man City kabla ya mchezo wa juzi na Aston Villa alikopo ametoka sare ya goli 2-2 ambapo walitanguliwa akachomoa Ashumu, alikuwa anagombania ubingwa. Sasa kutoa Yanga kutoa sare kwenye mchezo sio dhambi, sio kitu cha ajabu tena. Ukiangalia anaongoza pointi zaidi ya 10. Kwa hiyo wachambuzi kuna mahali unakuta wanafeli hapa Tanzania, wachambuzi wetu ambao tulikuwa nao, kwa sababu wachambuzi wengi unakuta sidhani kama wamesoma hata hizo labda ana hiyo uchambuzi au anajua vitu vyovyote kuhusu uchambuzi, ni ule ushabiki tu, kwa sababu kuna wengine, kwa sababu mimi bwana, mimi Mwafrika naipenda Yanga na naangalia sana mpira wa Simba na Yanga, basi naamua kuchambua ili niwe mchambuzi. Lakini kama si wengine unakuta wakati tupo vyuoni, ndio hakuna chuo cha uchambuzi hapa Tanzania, lakini kuna somo la news analysis, si ndio?
Uchambuzi.
Kuna hiyo ipo ya uchambuzi, kama anachambua habari lakini inakuelekeza jinsi ya kuchambua, unachambua vipi. Kwa hiyo unakuta sisi tunaelewa, lakini sasa wanakuwa part of the story hawa baadhi ya wachambuzi wetu. Mtu atakwambia Yanga sijui imefanyaje sijui nani. Sasa wanaingilia nani kazi za makocha muda mwingine ambapo wao sio makocha, hata wakigawa timu na hawawezi. Lakini wachambuzi hawa ambao walitabiri kwamba Simba itachukua ubingwa tena kwa sababu Yanga iko vibaya, lakini mwisho wa siku ndio wanaongea. Kwa tushangaa wachambuzi wetu wana utimu fulani hivi.
Next match ya Simba na Yanga Kirumba. Ni mchezo wa kukatana shoka. Labda pengine kama nilivyosema awali, Yanga anazitafuta pointi 3.
Tatu.
Na endapo pointi 3 sasa atazikosa kwenye huo mchezo unaofuata.
Mechi inayokuja ni Simba na Yanga, lakini ni nusu finali FA.
FA.
Hapo ni kombe sasa hilo.
Ipo kwenye ligi.
Lazima mtu achapwe.
Okay.
Lazima mtu achezee kichapo. Yaani nikizungumzia kwanza huu mchezo Anko G wa Jumamosi tarehe 28 Simba na Yanga. Uwanja ni ule ule ambapo Simba ametoka sare na Geita Gold, Yanga ametoka sare jana na Biashara, lakini ndo wanakutana hapo hapo kwenye uwanja huo wa CCM Kirumba. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo wa aina gani utakuwepo. Lakini tukiangalia kwenye michezo hii uwanja huo huo, yani ndio maana wanauliza zile sare walizozipata Simba na Yanga tena unamaanisha nini kuelekea huu mchezo wa Jumamosi tarehe 28?
Wote walijeruhiwa kwenye uwanja huo.
Na so mbali leo tarehe 24. Kwa hiyo bado siku ngapi zilizobaki hapa? Ya tatu ya nne ndo mchezo wenyewe.
Mchezo.
Kwanza kusema utakuwa ni mchezo mgumu, lakini ukiangalia Simba wana majeruhi wengi sana. Ukiangalia Morrison amemsimamisha, Chama wanasema majeruhi, Mkude majeruhi, sijui Kapombe amepata majeruhi kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo ukiangalia Simba yani yale matumaini hayapo yani. Lakini Simba katika makombe yote, ligi kuu kibinafsi naweza kusema yani hata yote ukimuuliza hata mtoto, Simba hawezi kuchukua ligi tena msimu huu. Yani hiyo ni ngumu. Itokee Yanga labda afungwe michezo yote iliyobaki alafu Simba ashinde. Labda. Hiyo sasa sijui itakuwa inaitwaje hiyo. Na tunajua Yanga mchezo unaokuja anacheza na Mbeya City kule Green City kule Mbeya, anamfuata Mbeya City. Japo ni mchezo mgumu tunajua. Kwa hiyo tukizungumzia mchezo wa Jumamosi ni mchezo ambao Simba wanautaka, hawana kombe lingine zaidi la hili. Kwamba wakiitoa Yanga nusu finali wanaingia finali FA, na finali tunajua wanaweza kukutana na Coast au Azam ambao nao pia kwenye nusu finali.
Asante sana Mwafrika, asante sana mtazamaji ambao umekuwa nasi tangu mwanzo wa mjadala huu, tukijadili katika masuala mazima ya michezo na tukiangazia joto la kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku tukiwa tumechokonoa kidogo katika mashindano ya FA. Mimi ni Anko G, lakini pia nilikuwa na mchambuzi mahiri kutokea Simamia TV Mwafrika. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.